Mpendwa mtazamaji, leo tarehe 3 ya mwezi wa 7 2023, karibu katika tafakari ya neno la Mwenyezi Mungu ambalo linapatikana katika Injili ile ya Yohana sura ya 20 aya ya 24 hadi ya 29. Inazungumza habari ya Yesu na mtume wake aliyekuwa anaitwa Tomaso, ambaye baada ya matukio ya Ijumaa Kuu, Yesu alipokuwa amekufa, amezikwa na baadaye ikasika kama amefufuka, huyu mtume aliondoka katika ile timu ya wale mitume wenzake, akakimbia akaenda mtaani akitaka kuweza kujua mambo gani yanayoendelea huko, kwamba pindi Wayahudi wakija kuwakamata wale mitume yeye asiwepo. Huku nyuma alivyoondoka Yesu akaja akawatokea wale wafuasi wake ambao walikuwa wamebaki 10. Kumbuka Yuda alikuwa tayari ameshajinyonga, na akawaambia amani iwe kwenu. Alivyorudi Tomaso, wenzake wakamwambia tumemwona Bwana. Yeye akabisha, akazungumza kwamba nisipoziona kovu za misumari na kuingiza mkono wangu katika ule ubavu alikotobolewa kwa mkuki, mimi siamini. Baada ya siku 8 Yesu anakuja, anamkuta Tomaso akiwa ndani na anamwita, anasema Tomaso njoo. Anasema kwamba tazama mikono yangu, leta mkono wako sasa, ingiza katika ubavu wangu, na usiwe ni mtu ambaye haamini. Ndipo huyu Tomaso akajibu, Bwana wangu na Mungu wangu. Na Yesu akamwambia, wewe umeniona, umeniamini. Wana heri na wana baraka wale ambao hawajaniona na wananisadiki. Hasa habari hii ya Tomaso ambayo nimeizungumzia kwa urefu inagusa baadhi ya watu fulani katika maisha ambao huwa hawapendi maisha ya jumuiya. Biblia inasema katika Zaburi 133, tazama jinsi ilivyo vyema na kupendeza ndugu wakae pamoja kwa umoja. Anasema ni kama mafuta mazuri kichwani yanayoshuka ndevuni katika ndevu za Haruni, yashukayo mpaka upindo wa mavazi yake, na kama umande wa Hermoni ushukao mlimani Sayuni, maana ndiko Bwana alikoamuru baraka, naam uzima hata milele. Kuna baraka katika maisha ya jumuiya. Kuna baraka katika kuweza kukaa pamoja na familia. Tupo katika kizazi cha sasa hivi ambacho watu wengi, kila mmoja ameamua kujikita katika mambo yake. Tukianza katika ngazi ya familia, baba anajikuta anafanya kazi nyingi mpaka anakosa muda wa kuweza kukaa na familia. Mama naye yupo katika mihangaiko huko, ametingwa hadi anakosa muda wa kuweza kukaa na familia. Yaani hawakutani, ile jumuiya ya kwanza ile familia haipo. Na kwa mtindo huo Yesu ambaye huwa anakuja mara kwa mara kuja kuzitembelea hizo familia wakati wa chakula, wakati wa sala za jioni, tunapomwalika Yesu aweze kuwa pamoja na sisi, tunapoalika watoto mtakatifu, akija hawakuti. Na kwa mtindo kama huo, wale watu wote ambao wanakimbia jumuiya wanakosa hizo baraka na wanakuwa na moyo mgumu sana wa kutokuamini, na wanakuwa ni wabishi katika mambo mbalimbali. Leo penda kukaa katika jumuiya yako ambayo Mwenyezi Mungu amekupatia. Hapo ndipo Mwenyezi Mungu alipoahidi baraka. Na usipokaa katika jumuiya hiyo utajikuta muda mwingi unasababisha maumivu kwa wenzako. Fikiria Tomaso, Yesu hata kidonda bado hakijapona, anataka aanze kuingiza vidole katika mikono na kwenye ule ubavu. Anataka kuweza kumsababishia maumivu. Usipokaa na familia, usipokaa na jumuiya yako, utasababishia maumivu wenzako. Mungu akubariki, akutie nguvu, uipende jumuiya yako. Akubariki na kulinda Mungu Mwenyezi, Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amina.